Tupokee haya masiku 10 bitajdidi ikhlas wa sidqi tawajjuhina ila Allah au lillahi. Tuwe na ikhlas. Ikhlasi tunaofanya, je, inafika katika kile kiwango anachotaka Allah? Matendo yetu ni kweli tunayafanya kwa Allah? Hapa tuangalie kabla hatujaanza kuyatenda, tulikotoka na tulivyo. Je, ni kweli tunafanya mambo kwa ajili ya Allah? Wa sidqi tawajjuhina ila Allah, na je, tuna sisi ni wa kweli tumemwelekea Allah kiukweli? Kwani hii ikhlas min sharti qabuli al-amal, ni sharti katika sharti za kukubaliwa matendo. Moja ni ikhlas, thani almutaba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akaangalie kama una amali yako yoyote unaifanya, unaiona ina kiwango gani? Ni kweli ni ya kwake yeye Allah, au unaonyesha wanadamu, au unataka umashuhuri, au unataka utangazwe? Badilisha, jaddid niyatika, badilisha nia yako, ifanye upya nia yako. Kwani Allah nini anasema katika Qur'an? Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, mahallu shahid. Hawakuamrisha wao isipokuwa kumwabudia Allah na kumtakasia Allah dini yake ambaye ni ikhlas. Hili ndio jambo muhimu sana katika matendo, tenda utakapotenda, lakini ikhlas. Kila mtu aende akaangalia amali yake, angalia matendo yake, angalia shughuli zake, angalia muamala wake, angalia mahusiano yake yeye na Allah. Ikhlas ipo? Hii ni nukta ya tatu. Rabia, nukta ya nne.